Wote nimewajulia ndani ya maeneo yao ambayo niliweza kufika, na haya ambayo tumeyaona ndani ya mkoa wa Simiyu, kwa kweli hawa wameenda kutii kwa vitendo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anawachagua wakurugenzi hawa, moja kati ya maelekezo ambayo aliwapatia ni kuhakikisha kwenda kusimamia makusanyo ya mapato ndani ya halmashauri zao, lakini pia wanapokusanya mapato hayo wahakikishe wanaenda kutekeleza maendeleo kwa wananchi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwanza aliwaambia watenge fedha za asilimia 10 ili kila mmoja aende akasaidie makundi ambayo ameyataraji. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais ambalo aliwapatia kuhakikisha wanaenda kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inatokana na fedha za mapato ya ndani kupitia halmashauri. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mimi binafsi, ndugu wakurugenzi, nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mumeifanya, na nasema haya kwa sababu hakuna mwingine ambaye ataweza kuja kuwasemea. Mwakilishi wa rais anapowasemea kwamba kwa kweli kazi hiyo mmeenda kuifanya kwa vitendo na kwa uweledi wa hali ya juu. Tunawatambua baadhi yenu wapo ni wageni, lakini ni ugeni tu kwenye hiyo nafasi, lakini sio ugeni kwenye utendaji wa majukumu ya serikali. Mimi naendelea kuombea kila laheri, Mungu aendelee kuwasimamia kwa kazi nzuri ambayo mumeifanya. Heshima ya mkoa wa Simiyu ambayo tunaizungumza ni miongoni mwa washiriki na wakurugenzi pamoja na wakuu wa wilaya, nao naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mnaweza mkarudi kwenye nafasi.